Asante. Mimi nataka nichukue muda mfupi sana. And let me ride on the protocols observed. Niambie kiongozi Martha Karua kwamba mimi nimefurahi. Unajua tulipokuwa mazishi kule Kandara, nilikwambia nilitamani nione mkiwa na ndugu yako vile mko namna hii. Na kwa hivyo mimi nimefurahi sana vile mmeshikana. Pili, mimi nataka nitume ujumbe kwa William Ruto, na kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa, nimsaidie kuelewa matukio. Nimwambie tafadhali William Ruto, wewe maliza, hata usije kutafuta kiti tena, kwa sababu Mungu amekukataa. Na ishara ni mbili. Ukiona umetembea mji wa Vatican kule makao makuu ya Kikatoliki na umewasha msumaa, msumaa umekataa kuwaka, funga virago, Mungu amekutema. Pili, ukiona kwamba wewe ukipeleka pesa kanisani, badala ya watu kushangilia, watu wanalenga kanisa hilo, na ni lazima askari walinde kanisa, ujue mapema kwamba Mungu ashakukataa, ashakutema. Kwa hivyo William Ruto, tafadhali usisumbue Wakenya ukitafuta kura tena. Kiongozi atakayekuja atakuwa kati ya hawa, mmoja kati ya hawa. Na mwisho niseme, tunawatangazia wote kwamba ukitaka kutuzungumzia sisi kama watu wa mlimani, kwamba yule tuliyeteua ni Rigathi Gachagua, na kwa sababu anashauriana na Martha Karua na viongozi wengine kama Linturi na Muturi kila siku, basi ukitaka kura zetu uje kupitia Rigathi Gachagua. Na sisemi tu kwa hivi hivi, ni kwa sababu huyu ni nabii. Alituambia kwamba aliona giza pale mbele. Sisi hatukuelewa alikuwa anasema nini. Tukakaakaa tukaona Linturi amefutwa kazi. Tukakaakaa tukaona Gen Z wameanza kuuawa. Yeye Rigathi pia akafutwa kazi. Hata Muturi amefutwa kazi. Kwa hivyo maneno ya nabii Rigathi Gachagua yakatimia. Pili, akasema kwamba Ruto anatumia watu kuwafunga namna hii, wanatangaza maneno halafu anawatarget. Tumeona vile sasa IG Kanja ameanza kuwa targeted na Aaron Cheruiyot. Huyu ni nabii si nabii? Ni nabii si nabii? Basi ukitaka kutuzungumzia umfuate nabii, usikie neno letu liwapi. Asanteni sana, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Ukiri mwega njĩtagwo Karungo.
Hey, hey. Nĩ inyuĩ. Harambee! Harambee! Njĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, Gĩtungati 001. Na tondũ nĩ twerwo nĩ seneta ũyũ mũrata wakwa, no nginya tuge must go. Hiyo tumekuwa tukisema. Pale walikuwa Nyanza saa hii, mahali Rais Kasongo alikuwa. Nasikia mikutano yao wamemaliza haraka, wakakimbia State Lodge ndio wakaone TV, waone Wamunyoro. Na sababu wameona na wanaona, lazima tuwajibu, si ndio? Wamesema ati tuache kusema must go sababu imeisha fashion. Tuwapatie mkutasari. Tuwapatie mkutasari. Sasa wewe Junet, chukua mkutasari kutoka Wamunyoro. Ile must go haina maana, ni yenu, sababu haijaipeleka mtu nyumbani. Ile must go haina maana, ni yenu, sababu mliua watu ndio muweze kuingia kwa serikali. Ile must go haina maana, ni yenu, sababu mnaitumiaga kuitisha nusu mkate. Lakini kutoka hapa Wamunyoro, ile must go yetu tukisema inapeleka watu nyumbani. Tulisema Moi must go, alienda hakuenda? 2022 project tulisema must go, hakuenda hakuenda?
Sisi tulisema must go, watoto wetu wakashikwa wakawekwa ndani. Sisi tukasema must go, tukatumia mwanajeshi mkuu atuambie tuache kusema must go. Ni sababu tukisema must go wanajua yetu ni ya ukweli. Ya ukweli sio ukweli? Si ni ya ukweli? Wao wakisema must go huwa wanaitwa. Sisi tukisema must go hautuiti, unakwenda, unaenda ukisonga. Na hiyo ndio tumesema siku ya leo. Na nikimalizia kama seneta wa Kiambu, ambaye mimi ni seneta wake Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nataka kuambia watu wanatumwa na Kasongo, wachaneni na Uhuru Kenyatta, alistaafu. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Aliongea tu Uganda kidogo, wakakutana kule Taputengele, wakaanza kumjibu. Je, akiongea akiwa hapa Kenya? Si mambo ndio hayo? Kwa hivyo na yeye pia tuko naye, tuko na Riggy G wetu hapa ambaye ametuunganisha. Manga indi yuragia rimwe egoma tutire na Riggy G Ngai. Thaa ici ngĩkĩrĩte kinya thama yao. Korwo tutire na Riggy G ũyũ nona nĩ atũrehera athamaki, nĩ atũnyitithanĩria andũ arĩa angĩ. Riggy G tũrenda ũkinyĩre hau, ndĩraria na Kĩ French nĩgetha tũmenye tiga nĩwe andũ aya othe matingĩrĩ haha mayao. Thengio Ngai wa muoyo amũrathime.
Dr. Fred Matiang'i, hiyo Karungo amesema kwa Kikuyu, amesema umefanya vizuri sana kuja Wamunyoro na amefurahi sana kukuona. Na unajua Mheshimiwa Karungo, don't be worried. Kama Kasongo anakasirika tukisema must go. Hata juzi alisema tusirudi kumtaja. Kasongo anafaa ajue kitu moja. Kila Sunday tunapigana na shaitani. Kila Sunday, kila Sunday tunapigana na shaitani. Kwa hivyo tutapigana na yeye mpaka aende nyumbani. Kama hataki kutajwa aende kwa asubuhi. Nakaribisha Senator wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua.
Asanti sana. Harambee! Harambee! Mimi siku ya leo niko na furaha zaidi kwa sababu viongozi wote wamekutana hapa Wamunyoro, na ni ishara tosha ya kwamba hii Kenya imeungana, na si kuungana kule Bonoko. Kuna kuungana kule Bonoko kila wakati kunasemwa, huku ni kuungana kulioko imara, kwa sababu ninamuona Wamunyoro mwenyewe yuko hapa, namuona Matiang'i yuko hapa, namuona Kirwa yuko hapa, namuona Noah Wekesa yuko hapa, namuona Linturi yuko hapa, namuona hata Torome yuko hapa, namuona hata aliyekuwa Secretary General ambaye tunamjua sana wa chama chetu. Na juzi tu ikiwa hii serikali inababaishwa na Malala na watoto, sisi tunapaswa kuongea kwa serikali ambayo inababaishwa na watoto wa form 2. Malala, unafanya mchezo kidogo, serikali inaanza kubabaika. Sisi hatubabaiki. Kile ambacho ningependa kusema, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kukumbusha ya kwamba, na hili nataka kukumbusha ya kwamba shoka huwa ikumbuki, lakini mti ambao umekatwa na shoka huwa unakumbuka. Ukumbuke vizuri, shoka huwa haikumbuki, lakini mti uliokatwa na shoka unakumbuka. Ndĩmwĩre andũ aitũ, ndona mũthuri ũgwĩtwo Noah Wekesa atwĩra haha nĩakũnyitithania andũ aya. Niĩ ndĩ harĩa ndauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩhĩ gĩikaire mũtĩ igũrũ gĩtingĩona kũraya ta mũthuri ũgwĩtwo Noah Wekesa aikarĩire njũng'wa. Auga nĩegũtũnyitithania andũ aitũ, na amesema ataunganisha hawa viongozi, na mambo yanayosemwa na mzee, kwa sababu ni ukweli mtupu, ameishi zaidi ya miaka 90, na amesema ya kwamba ataunganisha hawa viongozi. Hapa ndipo rais yako. Hasina shida pangu rohoni ya kwamba siku ya leo Munyoro hapa, rais wa 2027 ako hapa. Kama si Eugene ni Rigathi, kama si Rigathi ni Martha Karua, kama si Martha Karua Stephen Kalonzo Musyoka, kama si Stephen Kalonzo Musyoka ni mtu anaitwa Matiang'i, kama si Matiang'i ni Kirwa, kama si Kirwa ni Justin Muturi, kama si Justin Muturi ni rafiki yangu anaitwa Linturi. Wako hapa, rais atatoka hapa. Methu utangoja kidogo.
Kwa sababu ni vizuri ungoje, kwa sababu marais watakuwa hapa. Methu anasema atakuwa rais. Methu we ndukinyite tera hanini nigetha tutindike kuria mbere. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana, pabariki asinzawate na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Lakini huyu Kinyua ni mtu ako na madharau. Kwani nyinyi mkipata ballot iko na Methu na Kasongo mtachagua nani? Ngoja. Kwani mkipata ballot imeandikwa Kasongo na Methu mtachagua nani? Ngoja niwaulize hata wewe bwana Kinyua, hata wewe uko na madharau. Nyinyi mkienda kwa ballot mpate iko Kasongo na mbuzi mtachagua nani? Wewe hapana cheza na mimi. Nataka niwakaribishie Seneta wa Kirinyaga, Seneta Murango na Kadeno. Kadeno eka undu turana kiririmbie na eka undu iranjirie karangenia muno. Wa mbere anjirie ati mwiboko wa ngui uthiraga riko ria bingwo. Iracoka iranjira ati uriri muregeru utumaga mundurume utari kio oneke tena kio. Wa gatatũ iranjira ati ngũkũ ĩtũraga na mũrata wayo wĩtagwo mwene ngũkũ na nowe ũkamũrĩa ndagĩka ya mũico.
Asante sana. Methu, itifaki zote zikizingatiwa, nitakuwa mchache wa maneno na mzito wa hoja. Kwanza niseme ya kwamba Waswahili husema changirizi ya chungu huwa hata ndovu. Changirizi ni mshikamano, chungu ni chungu chungu, kwa jina lingine zinaitwa sisimizi, kwamba zikiungana hata ndovu anaua. Nataka kukuambia leo viongozi wetu kwamba mkishikana kuna litawashinda. Jambo la pili, Waswahili hao walisema kimbebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi, kwamba nyinyi ndio vimbebacho, nyinyi mkivuja itakuwa nafuu sana kwa watu wale, msije mkawachana mkawafanya wale wapate ikiwa rahisi. Na ya mwisho, Methu ni uga mweregero wangi tuthiraga riko rĩa bingo kana teguo, tumaini ya mbwa huisha jiko likifungwa. Tulio nao siku ya leo ni kuhakikisha kwamba jiko halifungwi, ndio na sisi tuendelee kutegemea na kutumaini kwamba kuna mazuri inakuja. Na mkiona kama hawa wanamuelewa zaidi, wachanganyeni tena tena. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na Senator Richard Onyonka kutoka Kisii.
Your Excellencies, all protocols observed. Mzee Gachagua, everybody else, nasema hamjambo. Wananchi muliega. Muliega fyo. Nenda itawatia Richard Onyonka. Jina langu ni Mheshimiwa Onyonka, kwangu ni kule Kisii. Kwanza nilikuwa nataka nimwambie Methu, Methu kuja kwa hapa ndio nikwambie. Simama hapa. Kabla nilikuwa sijaenda Kisii na Matiang'i, Methu aliniambia usiende Kisii ukatuonyesha ujinga. Nilifanya namna gani Kisii siku mbili ilipita? Hapana, shika microphone.
Ulifanya kazi mzuri ile tulikuwa tumekueleza na tumefurahi sana.
Out of 1 to 10 unanipa nini?
10 out of 10.
Na Matiang'i ulimpa nini?
Hata 10 out of 10.
Thank you. Nimeletea salamu kutoka Kisii. Sababu ni kuwa tumetumwa hapa kwa sababu tunamsindikisha ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Fred Matiang'i. Tumekuwa tukizungumzia masuala nyeti kuhusu nchi yetu, na Kenya ina shida. Kenya ina shida kwa sababu kila wakati kura zikipigwa baada ya miaka 5, Mheshimiwa Rais ule ambaye amechaguliwa wakati huo na Mheshimiwa naibu wake, vita inaanza. Kwa sababu nini? Watu wanaanza siasa ya kawaida, siasa ambao ni wa kupotoza wale watu ambao hawapendi kisiasa. Sisi mahala tunatoka Kisii ni metropolitan. Tuna jamii zote, Mkikuyu, Mkisii, Mluya, Mjaluo, kila jamii iko pale Kisii. Na tumeamua tunataka siasa Yenye sera za kupanga maendeleo na kuhakikisha Wakenya wa kawaida wale maskini wamepata riziki na wamepata uongozi mzuri kutoka kwa serikali. Sasa last election sisi tulikuja tukawaambia Karuto akawezi, mkabeba yeye. Asante kwa kuachana na yeye, jipigie makofi. President William Ruto has never understood, so let me tell him, leadership is not how you behave when you have power and you are not expressing your intent and reason for that power. Leadership is when you come with integrity and honor, carry yourself with responsibility and care. Take Kenyans and treat them with candor and respect, and they will respect you. Right now, nobody respects you, boss. They are finished with you. Kule Kisii, Mheshimiwa Rais, uliona leo ulisema utakuja mpira wa Shabana, sikujua kama ulifika pale, lakini uliona ni kubaya, ni kunoma. So kule Kisii pia tunasema siku hizi Ruto must, Ruto must. Ukitaka pesa za wanafunzi wa chuo kikuu ziingie hapo on time, Ruto must. Ukitaka maendeleo ya Kenya ambayo will be fair, equitable, ambayo itasambazwa kona zote za nchi yetu, Ruto must. Ukitaka kuandika watu kazi ambao hutumii kabila lako, ambako hutumii pesa zako, lakini unampa mtu kazi kwa sababu amesoma na kujifunza na kabila lake si muhimu hasa, ila akili yake. Ruto must. Sasa kule Kisii tumesema we respect our leaders, we understand who they are. Kalonzo Musyoka, great man. I've worked with him during President Kibaki's government. Fred Matiang'i, young man, worked with President Uhuru. Wengine wenu hapa hamjui, Matiang'i alikuwa anasimamia kuandika sheria kule bungeni miaka 11 kabla hajachukuliwa na Mzee Nyachae kuwa PA yake. Mzee Nyachae akampatia nani? Kwa Uhuru. Unaona vile jamaa siku hizi amekaa bondi. Si mnaona? Ni mtu ana heshima zake. Ukiangalia, nianze kutoka ile kona. Angalia waziri ambaye alikuwa anafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru. Wonderful lady, intelligent, kind, honest, sincere, motherly quality of governance. You come to Mheshimiwa Kipruto Kirwa, former ambassador to Somalia, mtu ambaye amesoma. Siku moja nilikuwa naenda kwake nikamuuliza, boss, yes, nimekuja unisaidie pesa kidogo kwa sababu natafuta kura. Kipruto Kirwa akaniuliza, Richard, lakini wewe mbona hukai kama baba yako? Si ndio mzee? Nikamwambia unajua baba yangu ndiye alikuwa original, mimi ni photocopy. Mzee Kamanda, incredible man, wonderful history. Eugene Wamalwa, my brother, my friend. Mimi na Eugene tunakaa Trans Nzoia. That's the spirit. Mzee Kalonzo, I've already said. Martha Karua, the Iron Lady, the incredible human rights defender, wonderful minister, we respect you. Mzee Wamunyoro, unajua mimi singekupigia kura nikutoe. Kuna senator wa Nyeri ndiye alikuwa ananiambia ati wewe ni mwizi. Sir, I'm apologizing, boss. I'm very sorry. Nilikuja kugundua hiyo ilikuwa setup ya system. I'm ready to work with you and we will deliver. Mama Mzee, thank you for the excellent work you've done. Mzee Justin Muturi, Speaker of the National Assembly, nitawaambia leo yale maneno Muturi alisema kuwa mtoto wake alikuwa abducted, the son was going to be killed. Muturi told me and I told him, go ahead and reveal this man, if he kills your son, he can also kill you. Tulikubaliana hivyo? Ndio. Nimeona Mr. Governor Nyeri, thank you sir. My senator friend, nashukuru sana. Nilikuwa nimeongea na Linturi. Nilimuuliza, Linturi, haki ya Mungu, you are my brother. Si uniambie kama hiyo fertilizer uliiba ama hukuiba. Nilimuuliza, si unajua lazima tuulizane. Linturi aliniambia haki ya Ngai, Biblia ndio hii.
Hiyo fertilizer ilikuwa ya Ruto na watoto wake. Tuliambia my brother from Western, si ndio? Aliniambia, si ndio? Wamunyinyi kutoka Bungoma, my brother, zamani mimi nilikuwa deputy leader for Kenya. Sasa wewe ni kiongozi wangu, tutafanya kazi na nini? Malala, handsome, intelligent, smart. Endelea kuvuruga vuruga. Ukivuruga Western, mimi navuruga Kisii, Salasya kanapiga huko, Methu anapiga hapa. Harambee Ruto must.
Thank you very much. Mwisho kabisa nataka nimuletee Deputy Minority Leader Mheshimiwa Enoch Kio Wambua, na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya tunataka tukushukuru sana. Wakati tulikuwa na impeachment, huyu ndiye alikuwa chairman yetu ya kusema Rigathi must not go. Hata kama watu wetu waliuzwa hapo wakanunua pesa, hawa watu walisimama na sisi. On behalf of the people of this region, we will be forever grateful.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Andu aitu murega. Murega rege. Andu aitu mwaseo. Mwaseo enge. Asante sana. Wanangoja siku moja kila mmoja wenu asimame aseme nataka kuwa president, huyu aende zake, nataka kuwa president, huyu aende zake. Let me tell you something, our leaders. This thing is not about you. This thing is about this country. This thing is about making Ruto a one-term president, not for the sake of just removing him from office, for the sake of saving this country and future generations. Kwa hiyo nataka kusema hivi, our leaders, in fact, nimesikia naona declaration nini nini, the best declaration that we can make out of this meeting is that yule mmoja wa hawa ambaye atatoka kwa hawa aende maneno yake peke yake, huyo atalaaniwa na Wakenya. Ama mnasema namna gani watu wetu? Yule mtu atakuja kusema ati ni lazima mimi, lazima mimi, lazima mimi, huyo tutamlaani kama Wakenya. We are not even careful about who becomes the presidential candidate. Hata mseme ni Lelu kama atawezekana. Hata mseme hata ni Saitoti. But let us have one presidential candidate to face Ruto. Na msidanganywe mwambiwe ati oh, mseme mapema, mkisema mapema mtaingilia. Si leo sisi tunajua presidential candidate wa UDA ni nani? Tunamjua? Ni nani? Si ni Kasongo? Sasa kuna shida gani sisi tukisema tunajua who our presidential candidate is in good time? So tujipange na tujipange vizuri. Nikienda kumaliza watu wetu, mimi kuna wimbo nataka muimbe. Mmesema huyu jamaa yuko wapi saa hii? Yuko Nyanza, si ndio? Tunaweza peperusha sauti ifike huko kidogo, tumwambie yote yawezekana bila Ruto. Tunaweza hiyo maneno? Mnaweza? Mnaweza? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. God bless you so much.
Asante sana. Iko chama mingi tumeungana naye ndio Kasongo.